Naam, tumetoka kushuhudia moja ya mechi muhimu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mechi ya kutafuta kufuzu AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Mechi kati ya Ethiopia dhidi ya Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mchezo umepigwa Kinshasa, Congo DR. Ilikuwa mechi ambayo Tanzania walikuwa wanahitaji matokeo ya ushindi tu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kucheza AFCON 2025. Yes, good thing ni kwamba Taifa Stars wamefanikiwa kuitumia mechi hii vizuri. Magoli yote mawili ya Stars yamefungwa katika kipindi cha kwanza. Goli la kwanza likiwekwa wavuni kwa kichwa na mfungaji bora wakati wote wa Stars, Simon Happygod Msuva, katika dakika 15 tu ya mchezo kupitia kona ambayo ilipigwa na Novatus Dismas. Linakuwa bao la 23 kwa Simon Msuva tangu aanze kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia bao la pili lilikuwa la kichwa ambalo limefungwa na mchezaji Feisal Salum Feitoto katika dakika 31 ya mchezo akipokea asisti kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas. Sasa Tanzania inahitaji ushindi tu katika mechi ijayo dhidi ya Guinea tarehe 19 Novemba ili kufuzu AFCON 2025 ambayo itachezwa katika nchi ya Morocco. Mechi ya Tanzania dhidi ya Guinea itapigwa Novemba 19 siku ya Jumanne wiki ijayo tu. Ni mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa ndo msimamo wa kundi H wa kutafuta kufuzu AFCON. Nafasi ya kwanza iko Congo DR ambayo ina alama 12. Congo tayari wameshafuzu AFCON 2025. Nafasi ya pili iko Tanzania ikiwa na alama 7 tu. Guinea iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 6, tofauti ya alama 1 na Tanzania. Ethiopia iko nafasi ya mwisho kabisa mkiani ikiwa na alama 1 tu. Sasa je, Tanzania itaweza kushinda katika mechi ijayo dhidi ya Guinea? Vipi, umeitazama mechi hii ya leo? Niambie hapo kwenye comment. Ni performance ya mchezaji gani umeikubali zaidi leo? Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Naam, tumetoka kushuhudia moja ya mechi muhimu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mechi ya kutafuta kufuzu AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Mechi kati ya Ethiopia dhidi ya Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mchezo umepigwa Kinshasa, Congo DR. Ilikuwa mechi ambayo Tanzania walikuwa wanahitaji matokeo ya ushindi tu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kucheza AFCON 2025. Yes, good thing ni kwamba Taifa Stars wamefanikiwa kuitumia mechi hii vizuri. Magoli yote mawili ya Stars yamefungwa katika kipindi cha kwanza. Goli la kwanza likiwekwa wavuni kwa kichwa na mfungaji bora wakati wote wa Stars, Simon Happygod Msuva, katika dakika 15 tu ya mchezo kupitia kona ambayo ilipigwa na Novatus Dismas. Linakuwa bao la 23 kwa Simon Msuva tangu aanze kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia bao la pili lilikuwa la kichwa ambalo limefungwa na mchezaji Feisal Salum Feitoto katika dakika 31 ya mchezo akipokea asisti kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas. Sasa Tanzania inahitaji ushindi tu katika mechi ijayo dhidi ya Guinea tarehe 19 Novemba ili kufuzu AFCON 2025 ambayo itachezwa katika nchi ya Morocco. Mechi ya Tanzania dhidi ya Guinea itapigwa Novemba 19 siku ya Jumanne wiki ijayo tu. Ni mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa ndo msimamo wa kundi H wa kutafuta kufuzu AFCON. Nafasi ya kwanza iko Congo DR ambayo ina alama 12. Congo tayari wameshafuzu AFCON 2025. Nafasi ya pili iko Tanzania ikiwa na alama 7 tu. Guinea iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 6, tofauti ya alama 1 na Tanzania. Ethiopia iko nafasi ya mwisho kabisa mkiani ikiwa na alama 1 tu. Sasa je, Tanzania itaweza kushinda katika mechi ijayo dhidi ya Guinea? Vipi, umeitazama mechi hii ya leo? Niambie hapo kwenye comment. Ni performance ya mchezaji gani umeikubali zaidi leo? Hapa ni Super 12 ya Dino Television.
Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.